Sasa mtazamaji, ikiwa tungalipo katika taarifa inayofungamana na taarifa hiyo ya awali, Agnes Penda bado amefuatilia taarifa nyingineyo ambayo hii si ya mwili kupotea bali ni ya mwili kufukuliwa, kwani wenyeji wa kijiji cha Kariki eneo la Chinga huko Othaya walipigwa na mshangao mkubwa hapo jana baada ya mwili uliozikwa miezi miwili iliyopita kufukuliwa. Hii ni baada ya agizo la mahakama kutolewa kufuatia mzozo wa ardhi. Inadaiwa kwamba mchungaji mmoja wa eneo hilo alifika mahakamani akitaka mwili huo ufukuliwe kutoka ile aliyoitaja kama ardhi yake.
Ni shughuli ambayo bila shaka inaleta majonzi kwa mara nyingine kwa familia ya marehemu Esther Wambui aliyezikwa hapa miezi miwili iliyopita. Ni lazima mwili wake kufukuliwa kufuatia agizo la mahakama. Ardhi hii imekumbwa na mzozo tangu mwaka 2009 pale hatimiliki ya ardhi ya Esther ilipopotea kwa ghafla na kuibuka mmiliki mpya, mchungaji John Kihara, ambaye adaiwa aliuziwa ardhi hiyo na nduguye Esther.
Kutoka 2009 ndio title ilipotea. Akapigiwa simu akaambiwa, unajua nini, shamba yenu inauzwa na hatujui ni nani anauza, ati mwenye anauza anaitwa Mwito.
Mzozo huo ukaendelea kwa muda kabla ya Esther kufika mahakamani kutaka ardhi yake, lakini muda si muda aliaga dunia na mumewe akaamua kumzika kwenye ardhi hii inayokumbwa na utata.
He has a land in pale neighborhood hapa tu dakika 20 au 10 kutembea hapa, lakini alisema ya kwamba laana ya mke wake ndio anahofia, na kwa hivyo kwa sababu mke wake alikuwa anafuata hii shamba, anaamini ya kwamba amzike huku.
John Kihara amefika mahakamani na kupata ilani ya kufukuliwa kwa Esther azikwe kwengine kabla ya kukamilika kwa kesi hiyo ambayo inaonekana kuchacha hata baada ya mwili wa Esther kuondolewa kutoka ardhi hii inayozozaniwa. Agnes Penda, KTN Leo.